Dube njoo. Weka vitu vina mpango. Tupa bendera. Dube. Ah! Dot. Yes, Dube, Dube. Hey. Dube, repeat again. Coming Dube. Yes. Simnuli tena nguo hizi. Vipi?
Brother, mambo vipi?
Fresh vipi?
Shwari, matokeo vipi umeyapokea?
Matokeo nimepotea vizuri, yani nimeyapokea vizuri kwa sababu mimi ni mtu wa Yanga, tumepokea vizuri. Tuna mtu wetu anayetufuata sijui bado pointi sijui ngapi. Mimi nadhani mimi tuko kileleni, tunakaribia kuchukua kombe. Sisi ndio Yanga, Azam leo kacheza mpira mkali sana. Mimi nakwambia kitu kimoja tu kwamba Azam ni timu nzuri. Hata Azam imepiga boli la kishenzi leo. Boli kisawasawa la kiwanaume. Hii ndio Azam nayoitaka mimi. Dabi ni timu mbili tu. Dabi ni ya Yanga, dabi ni ya Azam. Wengine tu wanakuja tu kuchuchuchuchu tu basi. Lakini dabi ni Yanga na Azam. Hakuna jinsi. Leo tumeona mpira, kila mtu kaona Chris Dube anavyofanya vitu vyake, tumeona Domana anavyofanya vitu vyake, tumeona Kola anavyofanya vitu vyake, Ahmed Ally anavodaka pale, Swada Ahmed yule, Ahmed Ally huyu golikipa mzuri wa Zanzibar, umemuona tunavyofanya vitu vyake. Kwa hiyo Azam leo, kwanza Azam mwenyewe tu advertise yake lile basi tu, Simba wameogopa, wamekuja mtoli lao wamepaki kule mbali sana. Azam anavyomiliki basi tu, Azam wanatisha. Lile basi tu lina vyumba ndani, lina choo ndani, lina kila kitu ndani, lina misosi sitting room. Azam yani ile basi tu la bilioni 40. Kwa sababu ile zaka za kazi alivyosema ile ndege ya chini, mimi naikubali ile ndege ya chini.
Wanaita ndege ya chini ile.
Kuna watu waliwasha moto, mimi nikaenda kuzima na miguu kule. Nikamwambia nyinyi mtaunguza basi la watu, ili basi bilioni 40. Wewe uogopi Dube analipo milioni 36, wewe uogopi? Wewe uogopi Kola alipo milioni 24, uogopi Domana alipo milioni 30, uogopi? Azam hii ndo Azam. Yes, hii ndo Azam naitaka mimi.
Lakini mtani mbona kama umeamaki hivi leo?
Na furaha. Nimeona mpira mzuri wa Azam. Azam siku ile alicheza na Yanga, kafungwa na Yanga kimpira. Na leo kacheza soka safi, katulia. Mashushu TV unasemaje? Mashushu, okay brother, samahani kidogo, njoo wife. Njoo wife, acha mwache. Wife. Hawa wake zetu sio
Okay, tukiangalia tunaona kuna kauli moja umeisema kwamba mpira wa sasa hivi ni Yanga na Azam.
yes. Azam.
Lakini tukiangalia Azam yuko nafasi ya 5 na leo nadhani hataweza kupandisha kwa sababu amesuruhu.
Azam anakuja kuwa nafasi ya pili. Ndio. Kabisa mechi ngapi?
Kwa nini isiwe mpira wa leo ni Yanga, labda mpira wa saizi ni Yanga na Namungo, kwa nini ni Azam?
Azam anajua boli. Azam anawekeza. Azam sisi tunamuonea donge tu, Azam anajua kuwekeza. Azam analala pazuri. Azam anaishi vizuri.
Lakini hayupo kwenye mbio za ubingwa.
Azam kama Ulaya. Nisikilize nikwambie, Azam amekosa mashabiki. Lakini Azam bonge la timu linaweza likacheza tena West Ham Azam.
Mashabiki kibao mkono.
Lakini si ndio leo wananchi mlikuwa upande wa Azam?
Nikwambieje?
Mashabiki wapo.
Mimi mwananchi na Azam kashinde, katoa suluhu, pointi 10 zimebakia, lakini Azam anaweza kucheza tena West Ham.
Tena mpaka amevaa jezi za Azam.
Bonge la timu.
Wewe
Kuelekea CCM Kirumba sasa kwenye nusu fainali. Mtani anakupata, amekupata.
CCM Kirumba.
Ndio.
CCM Kirumba Mwanza tunamuua, tunanyanyua kombe kule Kirumba safi kabisa.
Ndio.
sejali.
Shemeji wa taifa, kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali pengine unaenda kukutana na mtani.
Tabaki kwa
Umemuhitaji, amekufuata tayari. Una lipi la kumueleza kuelekea mchezo huu?
Kwetu si imeisha hiyo. Yaani hao kwanza wanaogopa. Walivyosikia mkoani tu, oh, kwani TFF wapange mikoani, Simba wanaenda kutunyoa sisi. Wenyewe washajijua.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani wenyewe washajijua, hamna kitu kimoja.
Simba mimi nilikuwa namuogopa watu watatu. Nilikuwa namuogopa Senzo, nilikuwa namuogopa Haji Manara, namuogopa Morrison. Wote wapo maskini ya Mungu. Nafunga.
Hawachezi.
Simba nawafunga nyingi.
Hawachezi hao.
Senzo mkali kwa hesabu, Manara mkali kwa kuongea, naye Morrison mkali kwa kila kitu. Morrison anajua boli. Morrison bala.
Ngoja nimuulize swali.
Kwanza watu wanamsingizia Morrison sio mwizi wala sio mgomvi.
Namuuliza swali, sikia.
Morrison shehe.
Za ndani zinasemaje mtani?
Nakuuliza hivi.
Na nasemaje waifu?
Katika michuano hii tunaenda kucheza nusu finali.
Leo utapika au chipsi?
Tushakufunga mara ngapi? Tumekufunga nusu finali goli 4-1. Tukaja kukufunga
Utapika
Presha.
au chipsi?
We.
Na ole wako usipike leo.
Napika, napika.
Mimi nachokwambia kitu kimoja kwamba leo Azam tuache majungu yote. Azam kidogo anaifikia Yanga. Yaani bado kidogo ifikie Yanga. Azam bonge la timu.
Ai, hatari kweli.
Kwenye upande wa nini?
Katika upande wa pitch. Wawekezaji Azam iko juu.
Unatoka majasho
Nisikize nikwambie, sisi Azam hatuzidi hizi kwa sababu washatutizidi, washatutengenezea vitu uwanja nini na nini. Hapo katika hesabu tu zinaonekana za macho, huwezi kusema kwamba sisi tupo juu. Wao wapo juu kimaendeleo na sisi tumewaiga kimaendeleo, tunakuja juu.
Kwenye ukweli sema ukweli, kwenye mapungufu nasema mapungufu. Azam sisi wametuzidi katika uwekezaji, ila na sisi Yanga tunakuja. Ndio maana kama hivyo unaona tunalipia kadi, tunalipia, tunajisajili, tunaenda kidigitali sasa hivi. Tunakuwa tunawazidi pia Azam kwa mashabiki, na timu yoyote hapa Afrika tutazidi kwa mashabiki, kwa sababu tunaenda na namba na takwimu zile zinazotakiwa. Watu wa Yanga njooni tujisajili ili tuende kwa namba na takwimu. Sio rahisi tumshabiki sisi na nyinyi wengi sisi. Sisi hata tukiwa 100,000 baba, lakini tumejisajili, tunajulikana, tuko washabiki wa Yanga 100,000. Timu zingine zituige sisi Yanga Afrika.
Okay, wewe kama shabiki wa Yanga, naona unasemea kwamba leo umesimama upande wa Azam.
Kuala Lumpur, Mashishi TV niambie. Yes.
Unasema Azam wamewekeza, lakini ukiangalia kwenye ligi kuu wamekuwa na muda mrefu sana hawajachukua kombe.
Ndio.
Wewe unadhani ni sababu gani ambayo inawakuta, labda changamoto gani kama wewe shabiki wa Yanga?
Hawana washabiki. Unajua Yanga katoa draw tatu kazomewa, wachezaji wote wamesikia unyonge. Azam akipoteza, Azam hamna mtu wa kumzomea. Wachezaji wana relax kwa sababu hamna ile bato ya kuwazomea. Lakini Azam akipata mashabiki wakwambia mambo gani haya? Suluhu nini nini? Sisi suluhu tu Yanga kama tumefungwa. Mayele hajashinda mechi 4 kama dunia yote imekufa. Sasa hivi watu wawili tu wanaozungumziwa, Mama Samia na Mayele. Diamond au nizungumziwi. Sasa hivi tukitoka hapo tutasikia mmetufunga lakini Mayele hajatetema. Ndio kilichobaki.
Lakini pointi tatu.
Na mwanamume ana goli 12 lakini watu wanasema mwanamume ana goli 12 lakini watu wanasema Mayele Mayele. Wanaozungumziwa ni watu wawili tu Tanzania, Mama Samia na Mayele.
Lakini ukiangalia kuwa Mayele sawa na magoli mengi, lakini upande wa mtani anakuambia kwamba wao kuna mchezaji wao alishafikisha magoli msimu amemaliza msimu magoli 20. Lakini Mayele kafikisha magoli 10, atafikia.
Nikwambie historia. Okay. Kwa umri wako miaka 25 hujafika. Lakini kuna mtu mmoja tu Mohamed Hussein Machinga alikuwa na goli 26 katika ligi hii, ametoka timu ya Yanga Africa, anapiga bao. Amissi Tambwe alipiga hadi goli 25.
Tunasemea kwa Mayele atafika.
Nakwambiaje?
Jibu swali.
Hata ni kwamba atafika Mayele au vipi?
Jibu swali.
Sisi hatutaki Mayele afike hata goli 100. Sisi tunataka pointi 3 tuchukue kombe.
Ugonjwa wake wa degedege ushaisha.
Kwa hapa tunataka tuinue, kwa hapa tuinue, kwa mke wangu leo nataka mchicha, ubwabwa, marage.
Ugonjwa wake kutetema
Boss.
Hivi
degedege maisha.
Yes.
katika ligi ya NBC msimu huu nadhani Mayele ndo mchezaji pekee ambaye unaweza kusema kwamba mwisho wa msimu anaweza akatoa tuzo ya mchezaji bora.
Yes, naweza nikasema hivyo.
Kuna George Mpole ambaye yuko juu ya zaidi ya
Ngoja nikwambie sasa. Sasa hivi kumbe kuna Yanga na Geita. Bas, George Mpole atafika nafasi yake.
Umegaili tena.
Kwa sababu sio kwenye magoli, Yanga na Geita ndo wanachukua magoli.
Umegaili tena.
Hapo umeona unazitaja, unaona hizo timu unazozitaja. Umekuja Geita, umekuja Azam, umekuja Yanga. Hao wengine hawa kimya. Hawapo hata nini popote pale. Sasa hivi hatuoni hata kunyunyiza kama vile mtu anapika mchuzi, hatuisikii tena. Imekwisha duniani. Imeisha.
Kwa hiyo sare ya Simba hii leo manake wamekabidhi sasa ubingwa kwa Yanga, sio?
Huyu itakuwa kasoma sana huyu.
Sio kweli.
Huyu kasoma Ilala DSJ mwandishi wa habari mzuri sana.
Sio kweli.
Yanga ndio anachukua kombe. Piga mstari. Yanga bingwa. Yanga bingwa.